Doto Magari mpaka kijiweni. Hichi ni kijiwe ambacho
Sie kijiwe tengua kauli kampuni na hii ofisi. Kijiwe na kijiwe, kijiwe unakaa wewe.
miaka 3 iliyopita palikuwa ni vijana ambao wamekaa wanajitafuta. Nimeongea na Isa tajiri, kaniambia mlikoanza. Ndio maana nikasema mmeanza chini, sasa hivi mko juu, ndio maana
Ah, akakwambia eh. Ah. Hatujaanza chini, tumeanza juu, hakuna anaanzaga chini. Hakuna anaanzaga chini, tumeanza juu.
kabisa naona umepigilia ndugu yangu.
Kabisa. Ah, balaa. Hii ni thamani kubwa, ufalme huu. Hapo ukipiga haraka haraka ukigugo hapa kama 30 na hapa kama 50.
Yaani 30,000.
Mwilini tu nina milioni 50. Milioni 30, si 30,000, milioni 30. Bajeti yako na kibunju chako kia ST hicho. Wewe si unaendesha ST kibunju.
Okay. Doto, by the way, kwanza hongera sana.
Sawa sawa.
Mimi leo sio tuongee sana, lakini kwanza hongera sana. Umejipata.
Si unajua mdogo wangu tumetoka mbali.
Umejipata, umetoka mbali sana.
Tulikuwa tunasubiri watu hatuna hadi nao, sasa hivi watu tuna hadi nao. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Msemo wa Kizalamu, fukara shauriki, maskini hana kiapo.
Wengi wanasema unajidai sasa.
Lazima nijidai, si Mzalamu, Wazalamu wanakuwaga wasijidai kwa nini? Mimi mjivuni kweli. Sababu nimetokea maisha ya taabu, sasa kwa nini si? Hebu nikwambie mfano. Kwa nini mtu asipokuwa na kitu anajulikana anadhalilika? Watu wote wanajua hana kitu fukara yule. Sasa kwa nini nimepata watu wasijue? Lazima watu wajue. Kwa sababu mimi sasa hivi nikipinduka tu balaa, ni maneno dudu, yani nitatrend kushinda wenye mji wao.
Kwamba umepata.
Doto kafilisika, Doto iko hivi. Kwa hiyo waache wasikie mbwembwe zangu. Na hii ndio moto umeanza. Yaani mwisho wake kaburini. Nimekufa basi, lakini si hela ziniache, labda mimi nitaziacha hela. Sio, unanielewa? Yaani kwenye haya maisha nilokuwa nayo katalizi, mimi labda ndo niziache hela niende kwa Mungu. Si hela ziniache nibaki, sitaki, nitazalilika. Yaani mimi ndo niziache hela.
Upepo huu umeanza lini?
Siku nyingi upepo huu. Si Mungu tu alikuwa muda hujafika.
Sio siku nyingi sana. Muda hujafika.
Yaani upepo ulikuwepo, sema ilikuwa muda hujafika na timing za ule muda. Bwana gusa hapa sasa, hapa ndo dunia itakutambua. Hivyo.
Kuna wakati ulikuwa unapiga debe kwenye daladala hapa studio.
Sasa si maisha ya kawaida.
Just tunatuonyesha kwamba ulikotoka na uliko sasa hivi.
Yaani ilikotokea mimi ndio maana unaona na wafuasi wengi, mashabiki wengi, na ndio maana unaona nawajua matajiri wengi kwa sababu nilikuwa napiga debe stand pale.
Ni hapa Manyanya.
Hii hapa Kinondoni Posta. Kwa hiyo matajiri wote nilikuwa nawapandisha muda miaka mingi sana kwa maisha ya ujana, kama miaka 6 7 hivi.
Kwa muda gani umepiga debe bwana?
Kwa hiyo matajiri wengi ndio maana nawajua. Sasa nilikuwa nawapandisha gari wanaenda mjini. Hawana maofisi mpaka leo wamekuwa mabilionea. Sio, unanielewa? Yaani naanza kumpandisha tajiri gari, yeye anatumwa na mtu. Mpaka leo naye anamiliki ofisi, anamiliki kampuni. Ndio maana unaona matajiri wengi mimi wananielewa, wananijua. Sababu nawajua tulikotokea.
Wengi wakasema uliwahi kuwa teja. Ni kweli?
Maisha ya kawaida kijana wote lazima upitie.
Just
Ni kweli, kwa nini nifiche? Ndio maana napendwa na watu wengi.
uliwahi kuwa teja.
Si teja, nilikuwa mlevi wa madawa, si teja. Teja maana yake nilikuwa mlevi wa makoniki. Ni vitu vya kawaida, mtu lazima upitie changamoto hizo. Si mimi tu, watu wengi, wengine huwajui. Wewe sikushukuru Mungu umenijua mimi Doto Magari alikuwa nani?
Umewezaje kuacha?
Usiniambie umewezaje kuacha, ni akili yangu kama niliweza kuanza, kwa nini niweze kushindwa kuacha? Hiyo siri yangu siwezi kukwambia. Labda bibi yangu alinipa dawa za kishirikina.
Wengi wameshindwa kutoka.
Wangu wameshindwa, si akili zao potofu. Vile vitu ni vizito, alubadili ya Kihindi ile. Na ile ukivuta inakukausha maji, damu, kwa hiyo kuacha kwake ni mitihani. Kwa hiyo inabidi ukae vizuri uniulize uliachaje.
Ndio tuongee sasa hii.
Nikiwaambia watu wataiga, waache wazalilike, wabishi na dunia.
Vijana wanataka wajue nao watoke.
Siwezi kumpa mtu training yangu niliachaje. Mimi nilivyotoka jela tu nikaacha.
Jela ulikaa muda gani?
Nikaa miaka 7.
Miaka 7 jela.
Miaka 7 jela.
Doto.
Unauliza.
Ulifanya tukio gani?
Silikuwa mbishi, changu na sasa changu, changu nasema changu, sasa changu nasema changu. Wewe umerogwa.
Ukapiga kitu.
Mheshimiwa anambia kweli, mimi naambia sio kweli. Sasa kwa nini sikae jela?
Miaka 7.
Miaka 7 akimweza kweli kweli umefanya sio kweli. Na kweli ushahidi upo. Kwa hiyo tukawa tunashindana pale na mheshimiwa, kweli sio kweli.
Akasema wewe usimtanie.
Kweli mwisho nikamwambia hakimu hujasoma. Unauliza kweli kwa mimi mzigo hapa ushahidi. Wewe ndio utoe jibu. Basi rudi mahabusu. Nikaendelea kukaa mahabusu.
Miaka 7.
Miaka 7. Wewe hujazaliwa, si ndio uko kwenu Mbeya hapo.
Okay. So far so good, umejipata. Ni kitu gani unaweza ikawa funzo kwa vijana wengi sana ambao hawajui hiyo harakati hizo? Unajua wengi wanakuona Doto leo umejipata, unaringa, una nini, unapiga hela, watu wanaona Doto labda tu ni mtu tu ametoka huko hujahaso. Una kitu gani umejifunza kwenye maisha? Kuna watu marafiki labda wachana nao, walikutupa, sasa hivi umejipata, wamerudi.
Yaani ngoja nikwambie kwenye life yetu ya Kitanzania hii, katika nchi yetu ya mama Kizimkazi, wengi usipokuwa na kitu hawakuthamini. Sijui umenielewa? Yaani ni wachache ambao wanawachukua watu kuwaelekeza wale watu waliopotea. Bwana kaa hapa, fanya hivi, badilisha hichi, leo vaa hivi, leo vaa hivi. Ni wale watu ni wachache sana waliowaleta Mungu kwenye hii dunia. Wapo wachache. Kwa hiyo wengi wanataka waangalie mtu anavyopotea. Sawa. Kwa hiyo mimi siku zote siwezi kumsema mtu wewe kwani ulikuwa na roho mbaya? Hamna. Labda yeye alivyokuwa ananiletea roho mbaya ndio nijifunze. Sijui unaelewa mdogo wangu? Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu eti umepata leo hela. Wewe kwani ulikuwa unanitupa? Ushamba huo. Labda yeye alikuwa hana jinsi ya kukuelekeza, naye alikuwa bado yuko kwenye mapambano. Kwa hiyo hutakiwi kumlaumu mtu kwenye maisha. Sio mimi nilikuwaga hivi wewe una a.
Yote ni changamoto na mitihani. Na wale kweli walivyokuwa wanakuchukia wewe ndio umepata akili ya kupata maisha mazuri na kujipanga na kujitambua. Ina maana wangekubeba ungebweteka. Sio unaelewa mdogo wangu? Kwa hiyo siwezi kumchukia mtu eti kipindi Doto alikuwa anapiga debe, sio anavuta madawa ya kulevya, ni maisha ya kawaida. Sawa eh? Hata yeye alivyokuja hapa mjini alikuwa hajajipata, watu walikuwa wanamtenga. Kwa hiyo kajipata, watu wamemjua. Sawa. Kwa hiyo haina budi kumlaumu mtu kwenye maisha. Eti wewe zamani ulikuwa hivi, sasa nina hela, haitakiwi kulipiza kwenye hii dunia.
Ulichojifunza wewe mwenyewe ni nini?
Nimejifunza vitu vingi, tunamjua huyu mbaya, huyu mzuri. Hata hizi like zangu utakuta dakika 2 kutuma picha ndani ya nusu saa tu au dakika 24 au dakika 40 watu 300 400. Unajua katika watu 300 400 masinichi wako 100, wa ukweli wako, ndio inavyokuwa. Usifikiri watu wakulike wale wengine wa ukweli, wengine masinichi, sema haina budi. Kwa sababu kila kiperuzi anakuona Dotto Magari, atakuchukia mwisho wake atalaiki, kidole kitateleza.
Kuna baadhi wanaenda mbali sana, wanasema Dotto siku hizi unapitiliza sana kuongea kwa sababu umepata.
Sipitilizi, ndio maisha yangu na nimejulikana kwa kuongea. Sasa napitiliza vipi? Mimi simfagilii mtu, sina tajiri mpiga mziki. Na ndio maana simfagilii mtu. Mimi nina tajiri Esa Tambu, mfanya biashara, muuza magari, mwekezaji, napitiliza vipi? Au wewe umetumwa?
Hapana, sasa yanazungumzwa
Unaona napitiliza kwa timu, maneno ndio amenifuata kwa umenifuata. Sasa napitiliza vipi? Wewe hapa napitiliza.
wao, sio mimi, ni wao wanasema hivyo.
Basi wewe nao waambie.
Dotto kuna wakati akizungumza anapitiliza.
Sipitilizi, ndio maneno yangu ndio amefanya mpaka nimejulikana influence. Usiniambie napitiliza, yeye ndo anapitiliza. Anaona mimi nakosea, yeye ndo kakosea. Iko hivi kwenye dunia. Kila Agoshi upo, mtoto wa Ilala mjanja Shamsuta yule, mtu wa mameli yule. Njoo Agoshi, mtu wa mameli yule. Agoshi, namba hiyo usione hivyo. Juzi tu alikuwa zake Buruda Brazil. Vipi mdogo wangu? Namba hii bingwa huyu. Mtoto wa mjini sasa wakali wasongo pa maisha.
Yeah.
Unamuona?
Tuogopaje maisha wakati maisha sisi tunabisha.
Umeona?
Ukishinda kubisha utatisha.
Umesikia kazi. Agoshi mwenyewe. Mtoto wa Ilala, dakika mbili unaweza kusikia kwa Msumbiji. Imeenda ya Agoshi.
Sasa hivi Dotto ukijiangalia, ukijipima, una mafanikio kiasi gani?
Na mafanikio makubwa sana. Kwa mimi mtoto wa mjini naona nilikofikia. Sababu kuna watu wana hali ngumu, lakini mimi kila siku sirudi gari moja. Sasa hizi tunaona gari nyingine, usiku tunaona gari nyingine. Stari mafanikio. Wakati kuna mtu gari moja tu anafikiria familia yote anayehadisia, kesho unaenda kununua gari. Wakati unamwona Dotto Magari, sijasoma sijui kuandika, mara unaona Range, mara unaona Mazda, mara unaona Benz. Kwa hiyo tayari mafanikio hayo.
Okay. Dili kubwa ambayo umewahi kuisaini ilikuwa ni shilingi ngapi?
Hiyo siwezi kusema siri yangu. Kila siku unaona kwenye mitandao na saini mikataba.
Sasa dili kubwa kuliko zote. Tuna share na watu kwa inspire watu.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Vijana waone kwamba mambo yanawezekana.
Juzi nimechukua milioni 60. Mkataba wangu mkubwa kabisa umeona nimesaini. Wa nini ile? Hii mwasibu ni nini ile? Mambo ya
Sawa sawa, milioni 60.
Kwa hiyo nimefanya vitu vya maana kwenye maisha yangu, siwezi kukuhadisia. Na ndio maana mimi hata unione leo napata nyumba au najenga na ipost, nitaonekana mshamba nilichelewa. Mimi sio kama watu fudenke. Hivi ushaniona mdogo wangu hata siku moja Dotto kaposti anaingia nyumbani kwake kulala? Ni ngumu. Sababu maisha yako hivyo, nitaonekana nimechelewa. Hata leo eti niseme eti naenda site nimekaa baa eti kesho site, nitaonekana mshamba. Kuna watoto wameanza kujenga tangu miaka 17. Sawa, na hawajawahi kuzungumzia. Kwa hiyo ndio maana maisha yangu doze doze. Yaani utajua maisha yangu kwenye mitandao ni haya makelele tu. Mtu kanunua gari nimemsifia, basi nimechukua maokoto yangu, maisha yanaendelea.
Dotto ana familia, mke, watoto.
Na watoto watatu na mke wangu anaitwa Bi Aisha, mtoto wa Kitanga.
Maisha mara.
Sasa umri nitakosa mwenzangu. Tumbo linakujaje? Nguo nafuliwa masaa 24. Acha, huwezi kuongopea dunia au jamii. Mimi nina mwenzangu. Na muona tatu akisumbua DM naambia nina mwenzangu.
Tulie.
Wewe watulie. Sababu mwingine anaweza akaja kwa jua kaja kwa mema. Kumbe kaja akupige picha, akuchafue. So unajua wanawake wana mbinu nyingi. Mwingine anaweza akaja asichukue hata hela yako mkawa naye tu kwenye live, lakini kumbe katumwa mpige picha yule bwana. Kwa hiyo ukinipiga picha mimi ukinichafua, unichafui mimi, unachafua yale makampuni niliyoingia nao mkataba. Ndio maana unaona niko na maisha yangu, nikitoka kazini nyumbani kwangu, sina habari na mtu yoyote.
Dotto starehe yake ni nini?
Sinywi pombe mimi. Style yangu ya kawaida tu.
Ipi?
Kwani wewe hujui? Treni inatoaga nini? Treni ikiendesha ukikanyaga inatoa nini?
Moshi hiyo.
Sasa si ushajua? Kwa nini nifiche?
Moshi.
Ndio style yangu. Mimi pombe sinywi maisha tangu nizaliwe. Style yangu mimi moshi nikiuona nafurahi.
Ni nani unaweza kusema ukamtaja ambao amekushika mkono kuwa hapa? Unajua kuna namna ile kwenye maisha unakutana na watu wengi, lakini kuna mtu ambaye ukikliki
Ngoja kwenye maisha alonishika mkono mpaka kuhapa yule tajiri yangu Isa Tambu. Tusiongee uongo na ukweli. Watu wote walikuwa mimi hawanijui wala waniangalii. Tajiri ndo alianza kuposti vitu vyangu. Dotto njoo kijana wangu, tangaza gari tunaposti. Basi watu wakaifurahia wakaipenda ikaenda mjini. Kwa hiyo huyu ndo alioniongoza mpaka sasa hivi nina magari matatu. Sasa Kwa nini sio jeuri?
Vibonjo.
Wewe samani hivi ndio wewe gari yangu hii hapa ya kwanza Nissan New Model X-Trail milioni 25 hii. Sawa. Ya pili ile kule nyingine Mazda, zote kwa mkono wa Isa nimenunua hapa hapa. Sijaenda Ulaya wala tena hapa. Nimepanda ndege ya mama Kizimkazi mara hii mbili tu kwenda Mwanza. Tayari na magari matatu na dhahabu za milioni 30. Sio umeelewa?
Watakata vidole watu sio gari.
Waache wakate.
Eh?
Hawawezi kukata wao tu. Yaani nimepanda ndege ya mama Kizimkazi tu mara mbili kwenda Mwanza nina magari matatu.
Wanakata vidole na kuta kule mabati.
Waache watajua wenyewe. Sisi hapo njoo ulibisha sio lete ndimu limao. Nikamwambia leteni limao hata za Mtwara, sio za hapa, hata za Mtwara leteni. Hizi hapa.
Okay.
Na hapa ninayo kama kawaida.
Ngore mela
Hapa ipo. Hapa ipo wewe, usalama huo. Jamhuri ya Muungano.
Umepewa mpaka
Kwani mama asinipe? Wewe vipi? Mama kanipa kazi ngumu. Niwahamasishe vijana. Lazima niwe nayo masaa. Vijana wenyewe vichwa vyenu vibovu kama hivyo. Unaniuliza unavuta nini? Wewe mzima sasa. Wewe unaniuliza mimi navuta nini? Wewe uko sawa.
no, stare yako, stare yako. Kwa sasa hivi umekuwa celebrity, umeona una entertain.
Sasa uko
Ingawa unafanya biashara lakini umekuwa entertainer. Ndio maana watu wanakufuatilia na wanafuatilia unayoyafanya. Ndio maana nikakuuliza kwa sababu
Na mauzuri yangu ni mazuri, ndio maana watu wanapenda. Mimi hata sasa hivi tu like hizi picha mnazoongea nami dakika mbili tu tayari akaunti yenu ishainuka. Dotto Magari kaongea nini kwa sasa hivi kwa kipindi hichi? Alikuwa na media gani? Bongo 24 sio Bongo5 hivyo. Watu wanapenda. Mimi ndo mwenye mji sasa, nimeushika mji, nimeshika mkoa. Dotto Magari nimenyooka hivi.
Sasa hivi unatamani nini? Sasa umenunua magari, nyumba, una nini? Unatamani nini? Kuongeza mke,
Natamani afya njema tu, niamke vizuri basi. Ndio natutakiwa.
uongeze mke.
Kwa nini ongeze mke? Haya maneno yenyewe mke tosha. Hizi changamoto za dunia mke tosha. Sasa ongeze mke wa nini mdogo wangu?
So unawaambia nini vijana ambao wanataka magari? Umeona una magari mengi.
Vijana waje kwa wingi.
Alafu pia nimekuta kibunju chako pia unakikodisha.
Sina mimi kumbe una akili.
KST.
Ile ST nimeichukia tangu nilipopata utajiri na wakodisha watu. Kumbe una akili, kumbe unanichunguza. Sasa ulivyokuwa unaniambia mimi nakitembelea.
Mimi tunakujua. Mimi nakujua.
Nakitembelea.
Wakati mwingine unakitembelea tunakipanga.
Cha nini nakipakija hapo kinanyoa na kunguru kwenye mwembe. Mtu yote akija hata kinomba nampa bure neno. Sometimes naomba Mungu hata kipate ajali ya kigongwi, kinarudi kiko vile vile. Wewe ungeweza moyo huo. Mimi naomba ile ST yangu Yesu kwa pato ipate ajali ije hapa imegongwa, nilipe na bima. Haigongwi. Ndio ujue vibunju nuksi. Yaani kinapenya penya, yani kinakosoa kosoa lakini kinarudi vile vile. Na kushangaa ndugu yangu tu unavimba mkuja hapa kunioji umekuja na ST.
Okay.
Wewe una akili wewe. Hivi kwenu kabisa unapiga honi unarudi pepe.
Mimi nimekuja na ST.
Wewe uko sawa kweli?
So hii ndo
Sasa ndio uliacha BMW hii. Tajiri, hii BMW nini?
bana hii
Wewe mpambe wa tajiri njoo.
5 3
Series hapa tumeingiza mpya.
nini?
5 5 3 3 3 3
Ongea vizuri mpambe wa tajiri. Hii BMW gani?
5.
Series milioni ngapi?
Hii ni 25.
Kwa hiyo mtu mwingine akiona hii anaogopa Mlimani City anaambiwa milioni 30. Kwa hiyo magari hana dili, sisi tunavunja vunja, tunauza, tunatupa tupa. Yaani mtu akija na gari ya zamani aje, tunavunja na hii hapa. Anachukua hii anaondoka. Ndio maana sisi tuna jina, tunapata watu wengi. 5 series milioni 25. Mpya, afu rangi yetu ya kule upande wa pili. Jamani ndugu zangu wale wa kule mageti meusi, hii hapa yenu hii, njoni mchukue milioni 25. Kama una gari ya zamani njoo uvunje uchukue. Wale ndugu zangu wenye mageti ya kule ndio nimewapa ofa hiyo. Mwingine asije. Nimewapa ofa wale ndugu zangu watumishi wenzangu wa umma wale wa hivi. Hapa ipo hii hapa, njoo mchukue rangi yenu. Milioni 25 tu. Kama una gari ya zamani njoo uvunje, ilo kwa mpya, chukua hiyo nenda nayo. Wale ndugu zangu wa hivi nimewapa ofa. Nimemaliza.
Shukrani sana Dotto.
Nashukuru mdogo wangu unanipenda, unanitembelea kila wiki kuniangalia afya yangu. Wewe mbea, wewe kuja kuniangalia tu ndio ukoje?
Uko vizuri, uko vizuri.
Mama, umeniuzi. Umeniuzi. Umeamini? Maisha uhalisia wa binadamu. Ukitembea utakuwa na milioni 3, milioni 2 mfukoni. Sasa tena mimi nina shida gani? Mimi utanifananisha na nani?
Uko vizuri.
Mimi sina tajiri mpiga mziki wa kuongopea ongopea maisha. Mimi ni influencer, mfanya biashara, mdau. Isa Tambui. Ndio ujue tajiri ana roho ya peke yake. Ndio tu kukaa na milioni 3 mfukoni. Ndio kuvaa dhahabu za milioni 30. Wewe hujui kama dunia imebadilika, mama Kizimkazi ana nguvu, anaweza. Sasa kwa nini tumchukie mama? Tumpende mama, Mama Samia Suluhu.
Mambo yako vizuri.
Mambo mazuri nchini kwetu. Saa hizi mtu una milungula namna hii. Yoyote mwenye shida unamsaidia, kwa nini usipate? Wewe mwenyewe huna saizi. Wewe ukipata leo umelipwa mshahara, umepata ajali, umelipwa na bima, umevunjika miguu. Mimi ninayo hii imekaa mfukoni. Niheshimu bwana.
Sawa Dotto.
Maisha ni magumu.
Kabisa.
Wewe kwa nini unanichezea kwa timu na milioni 3 mfukoni na sijaajiriwa, sijui kusoma wala kuandika? Kwa nini usiniogope? Kwa nini usiniogope?
Bana limeisha hilo. Hii
Ndio ujue mama Kizimkazi anafanya kazi, tunampenda nchini kwetu. Mimi leo Dotto Magari nakaa na milungula hii. Sasa mama ana ubaya gani? Mama ni mtu mzuri. Mama oye, sema Mama Samia oye. Mama Samia oye, itikia oye mwandishi wa habari Mbeya. Mama Samia oye. Mama Kizimkazi oye, utaondoka hapa.
tuseme oye, tuseme oye.
Haya, Mama Kizimkazi oye.
Oye umesema.
Mama Kizimkazi oye.
Oi
Oye.
Anaupiga mwingi.
sana sana.
Mambo yaendelee, kazi iendelee, hapa kazi. Mama Kizimkazi nakushukuru sana kwa kunipa afya njema na akili timamu.